Mmekuwa mnaripoti yale maeneo ya msingi sana. Moja ya eneo ambalo ninyi mmeripoti ni kuhusiana na maeneo haya ambayo service road zinatumika kama parking za malori na ambazo mwisho wa siku zinasababisha au zinakuwa kama uchafu katika jiji. Tumekubaliana na wenzangu wa TANROADS kwamba tutatoa muda ili service road hizi zote ziwe wazi. Kila mtu mwenye ICD lazima awe na eneo lake la parking. Awe na eneo la parking. Huwezi kununua lori hauna mahali pa kuliweka. Hizi service roads sio service road ya mwenye lori, ni service road ya for the public use, kwa ajili ya matumizi ya watu kwa ujumla wake. Leo Dar es Salaam ipo kwenye msongamano mkubwa wa magari. Ma service road haya nayo yakijaa, maana yake ni kwamba itafika kipindi ambacho tuna mgonjwa anatakiwa awaishwe hospitali, tuna majambazi wamevamia mahali tunahitaji kuwakamata. Kwa mafoleni haya na kwa malori haya yanayopaki hovyo hovyo, itafika kipindi tutashindwa. Kwa hiyo kesho asubuhi saa 2 nitakutana na baadhi ya wamiliki wa ICDs pamoja na watu wa TANROADS pamoja na jeshi la polisi linaloangalia masuala ya usalama barabarani, ili tuhitimishe safari hii na adhima ya kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa safi na unakuwa salama. Leo kumekuwa kuna baadhi ya tabia zinajiibua ibua, tabia mbovu mbovu za baadhi ya watu wachache ambao wanaweza kuja kufanya maficho kwenye malori yanayopakiwa humu barabarani. Sasa ni vizuri tukayaacha wazi haya maeneo ili mambo yaweze kwenda vizuri. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan yupo mbioni kutengeneza barabara hii ya Nelson Mandela Road ambayo inaanzia kule Ubungo itakwenda moja kwa moja mpaka darajani pale kuelekea Kigamboni kwa ajili ya kutengeneza njia ya mabasi yaendayo kwa kasi. Sambamba na hilo, tunapotengeneza barabara hiyo, maana yake lazima pia na barabara hii itatanuliwa ili kukidhi haja ya wananchi ambao wanafanya shughuli zao bandarini, lakini wanafanya pia shughuli zao Kigamboni, wanafanya shughuli zao Temeke na sehemu zingine. Pamoja na hayo, kuna maeneo ambayo tulikwisha yasema kwamba watu wa malori watapaki kwenye maeneo hayo, na ambayo na DC wa Temeke yuko hapa, Mheshimiwa Sixtus Mapunda atazungumzia commitment kuhusiana na eneo ambalo tulikwisha zungumza hawa watu kupaki, kwa wale ambao hawana maeneo ya kupaki, ila kwa wale wenye maeneo ya kupaki wapaki ndani na sio kwenye service roads. Sasa hii ni ziara ambayo leo naanza nayo kidogo, lakini naomba niwaeleze waandishi wa habari kwamba Jumatatu ya wiki lijalo nitakuwa na ziara ya non stop ya wiki 2 ambayo nitapita kwenye wilaya zote, nitapita kwenye almost kata muhimu, lakini zaidi pia jambo langu la msingi itakuwa ni agenda ya kufanya mji wetu kuwa safi na agenda mji wetu kuwa salama zaidi. Hayo ndio machache ambayo nimeona muwe mashahidi kidogo kwa leo kuhusiana na safari yetu na kuhusiana na ziara yetu.
Tisha vibali toka Novemba mwaka jana kutumia hizi barabara kwa ajili ya parking, lakini bandari tayari wameruhusu pale EPZ kuna eneo kubwa la kuweza kupaki magari zaidi ya 350 yanaweza yakapaki pale. Sasa kwenye operation ambayo tunaianza kuanzia kesho, hatutarajii kuona lori lolote likiwa along Mandela Road. Sehemu ya kupaki ipo na mkuu ameshatoa maelekezo hapa. Wale wenye LCDs wana maeneo ya kupaki, wapaki mle ndani. Gari tutakayoikuta kuanzia kesho hapa barabarani kuanzia Jumatatu, tutairigadi tu kama uchafu mwingine na tutaupeleka kwenye kudispose kama uchafu. Asante.
Kwa majina naitwa Engineer Clever Elieza Kilimali, ni mhandisi natokea TANROADS Dar es Salaam, mkuu wa idara ya mipango. Kama mnavyoona tunapita kwenye maeneo ambayo ya service road ambazo wamekuwa kuna parking za malori ambayo hawapaki kwa kuzingatia sheria na taratibu za nchi au taratibu za barabara zinavyosema. Hivyo basi kwa malori ambayo wanaendelea kupaki pembezoni mwa barabara, kama tulivyotoa elimu hapo awali, tutaendelea pia kutoa elimu, lakini tutawataka hayo malori yatoke kwenye sehemu za hifadhi ya barabara, kwa maana kwenye service road, ili kuwaruhusu watumiaji wengine wa barabara waendelee kutumia na barabara ziwe salama wakati wote. Rai yetu sisi kama TANROADS na kupitia uongozi na pamoja na viongozi wetu wa serikali, tunaomba wale wote wenye malori ambayo yanakuja huku mjini basi watafute maeneo na kuna maeneo ambayo ni ya parking, wakapaki kwenye sehemu husika, wasipaki kwenye service road. Na zoezi letu la kuendelea na kusitisha ili haya malori ambayo yanapaki pembezoni mwa barabara tutaendelea. Mtu utakapokamatwa gari yako utachukuliwa taratibu za kisheria.
Kwa maana utalipishwa faini ili sasa utaratibu uendelee. Na nia mazumuni tunataka barabara zetu ziwe salama wakati wote. Hizi service road ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wote. Tunatengeneza kwa gharama kubwa, kwa hiyo tunapopaki pia lori lenyewe linapokuwa zito linaharibu sana barabara, kwa sababu barabara imekuwa design kwa ajili ya gari kupita, sio kusimama hapo. Ndio maana sehemu za parking tunaweka zege ambazo zinaweza zikahimili kubeba mzigo mkubwa. Kwa hiyo tunaomba wale wote wenye malori, tutakuwa tuna operation kuanzia hii wiki, hawatakiwi kupaki kwenye hifadhi ya barabara. Mpaka sasa kuna maeneo ambayo tunayo, tuna eneo pale kibanda cha mkaa ambapo ni nje kidogo ya mji, ambako mtu akifika anatakiwa apaki pale, wasije moja kwa moja mjini huko. Lakini pia tumechukua hatua zaidi, kuna parking ambayo tumeshaanza kuijenga, kwa maana iko pale Kiluvya ambayo yenyewe inachukua magari 800, malori 800. Kwa hiyo hiyo parking sio muda mrefu itaanza kuoperate, lakini itakuwa ni msaada pia kwa watu wote ambao wanatoka nje ya nchi. Tunajua kuna wawekezaji wengi watakuja pale, watapaki malori yao pale na utaratibu mwingine wataambiwa. Kwa hiyo ndio jitihada ambayo tumeshaanza kuchukua kwa maana ya kuweza kuweka sawa hizi service road zetu ziwe salama, zinapitika muda wote. Hili zoezi huwa tumekuwa tukilifanya pamoja pia na kuendelea kutoa elimu na hata pia kwa ajili ya kuwapiga faini, lakini wamekuwa wakikiuka na utaratibu utaendelea huko vile vile. Tunajua kuna ongezeko la malori, lakini na bandari yetu inaendelea kufanya kazi na kuna baadhi ya parking ambazo tunaanza kuzitengeneza ambazo watu watakuwa wakitoka nje ya nchi watakuwa wanaanzia kupaki kule Kiluvya ambayo tumeanza nayo. Hivyo basi kwa wale ambao wanapaki sehemu za ambazo sio sahihi, tafadhali tunaomba hayo malori yasipaki kwenye service road, kwa maana kuleta usalama barabarani na kwa watumiaji wengine wote wa barabara kwa ujumla.